Na shughuli hii ya uchaguzi.
Naam, shukran Manzu, kwa kweli tuko katika kitovu cha maandamano hapa katika eneo la Kisumu. Hapa ni eneo la Kondele. Mzunguko huu kama unavyoona nyuma yangu, maafisa wa polisi wako upande mmoja na upande wa pili ni wafuasi wa mrengo wa NASA ambao kumekuwa na mvutano na mtafaruku baina wote wawili katika saa zilizopita. Hapo awali tumeshuhudia basi baadhi ya wanahabari wakiweza kuwahoji wafuasi wa pande hiyo na ikawabidi maafisa wa polisi kuweza kuingilia kati na kuwakamata baadhi ya wafuasi hao. Kumekuwa na mtafaruku hapa Manzu, tumeweza kushuhudia mtafaruku baina ya wanahabari na maafisa wa polisi pamoja na wafuasi na maafisa hao wa polisi. Kuhusiana na masuala ya uchaguzi, mapema hii leo Manzu, tulitembea katika maeneo tofauti kaunti hii ya Kisumu, ikiwa ni vituo vya kupigia kura. Tumeweza kuangalia vituo kupiga kura kuanzia ile kituo kikuu cha Lions pale, zile shughuli nzima haikuwa imeanza kufuatia kutokuwa na watu wahusika, wale wa tume ya IEBC hawako wamefika, magari pia hayako wamefika, na hadi kwa sasa mida ya saa 6 hivi kama unaona Manzu, shughuli ndio hii, maandamano, mvutano kati ya maafisa wa polisi na wafuasi wa mrengo wa NASA. Manzu.
Kuwa na hali ya wasiwasi kati ya wanahabari na maafisa wa polisi, kwa nini inakuwa hivyo?
Na Manzu, ilikuwa ni baadhi ya wanahabari walikuwa wanataka kuwahoji wale wafuasi wa mrengo wa NASA ambao wako upande wa pili, na walipokaribia upande huu basi maafisa wa polisi waliokuwa hapo waliweza kuwakamata, na hapo ikawa ni ubishi na ule mvutano kidogo kati ya wanahabari waliokuwa hapa na maafisa wa polisi kuweza kuwarai kuweza kuwaachilia wale wafuasi, lakini ilikuwa ni vigumu, na hadi kwa sasa wamepelekwa katika vituo vya polisi. Lakini Manzu, hadi kwa sasa mzunguko huu wa Kondele haupitiki. Upande wa pili uko katika maeneo mabanda, wafuasi wa NASA wako upande huu, upande huu mwingine ni maafisa wa polisi. Nyuma yao kama unavyoona ni harufu ya vitoza machozi inakukaribisha katika eneo hili. Taswira hapa imebadilika, wakazi au wale wafuasi wa mrengo wa NASA wanasema hawatasusia, bado wataendelea kutoa ile nia na ari yao kuhusiana na swala zima la matukio ya kutukiza ambayo yanajiri katika eneo hili. Ni eneo Manzu ambalo kama wajua wafuasi wa NASA wako wengi, wameweza kujitokeza kutoka mida ya asubuhi kuandamana, wala sio kupiga kura. Hakuna yule ambaye amepiga kura. Sauti tunazosikia Manzu nyuma yangu ni sauti za ambulensi ambayo inapeleka watu katika hospitali. Mbele yangu Manzu ni hospitali ya Jaramogi Oginga Odinga, nyuma yangu ni maeneo ya Kondele. Huu ni mzunguko wa Kondele, na hapa ndipo mvutano na mtafaruku umezuka. Sauti tunayosikia Manzu ni kuwa tumesikia kuwa huko maeneo ya Mamboleo kumeshuhudiwa pia mvutano sawia na kama huu. Maafisa wa polisi wanasema watazidi kuangazia masuala haya ya uchaguzi na kuhakikisha mambo yote ni sawa. Manzu.
Tuje katika swala la uchaguzi wenyewe, Hussein Mohamed, nadhani hii leo ikiwa ni siku ya uchaguzi katika maeneo hayo, je, katika vituo mumeshuhudia kwamba shughuli hii inaendelea ama imesimama katika kama vile katika baadhi ya sehemu ambazo mwenzangu aliweza kuzitaja kutoka kule sehemu ya Siaya?
Na Manzu, tumeweza kutembea katika takriban vituo 4 vya kupigia kura katika eneo hili la Kisumu. Shughuli nzima ya kupiga kura haikuwa imeanza mida asubuhi, na tunaarifiwa na washikadau husika katika eneo hilo wanasema shughuli hiyo bado. Hii ni kufuatia kuwa zile bidhaa au zile shughuli nzima ya IEBC zilifika, lakini wale watu husika hawakuweza kuonekana pamoja na magari ya kupeleka katika vituo tofauti. Kwa hivyo Manzu, hakuna aliyepiga kura katika eneo hili la jiji la Kisumu kuweza kushuhudia. Kuna mmoja Manzu tuweza kushuhudia ambaye alijitokeza kuwa anataka kupiga kura, lakini hakuna wa kumkaribisha maadamu kuwa shughuli nzima haikuwa imeanza kufuatia kutokuwa na wafanyakazi wa tume ya IEBC katika eneo.